Marehemu Agnes Venance, Cyprian Mahotolo na Zenaida Nyamungo, Mungu awapumzishe kwa amani. Kuombea marehemu Lucas Marwa, Mchagwa Machumbe, Telezia Gati, Kaloli Lucas, Benadeta Lucas, Bugingo Hugo Lucas, George Lucas, Mr. na Mrs. Alois Bugingo, Bazili Bugingo. Kuombea marehemu Silvanus Mangera, Juliana Mtongoli, Coleta Silvanus, Gregory Mangera, Joseph Sinda na Sabina Mgesi, Mungu awapumzishe kwa amani. Kumwombea marehemu Iluminata Kalomba Masuruli, Mungu amsamehe na ampumzishe kwa amani. Watoto wa Mama Alfonsina Byabato wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake aliyoishi hapa duniani. Pia wanamwombea kaka yao Edward Byabato, Mungu awapumzishe kwa amani. Kumwombea marehemu Pascal Nyanda, Mungu ampe pumziko la amani mbinguni, imeombwa na familia yake. Kuwaombea marehemu Celestina Januari, Daudi Mwijage, Gaudensia Mwijage, Christina Mwijage, Mungu awapumzishe kwa amani. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, kingiwa dhambi ya asili, msimamizi wa nchi yetu, tunamwombea Baba Mtakatifu Francisco apone haraka na kabisa. Familia mmoja inaombea watoto wao Janet Isabinus, Juliet Isabinus, pia watoto wote wa kidato cha 4 na cha 6 wanaotarajia kufanya mitihani yao. Roho Mtakatifu awakumbushe yote waliofundishwa ili waweze kufaulu mitihani yao. Familia moja inamwombea mtoto wao Maria anayetarajia kufanya mtihani wa kidato cha 6. Roho Mtakatifu amkumbushe yote aliyojifunza ili aweze kufanya vizuri mtihani wake, na wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya afya kwa familia yao. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Mkristo mmoja anamuomba Mungu avunje vyanzo vya misingi mibovu iliyofanyika, lakini pia aachilie uponyaji, neema na baraka. Kwa haya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wastarehe kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya Pasaka katika ufufuko wa Bwana Yesu Kristo. Amefufuka. Tunaalikwa kuwa na furaha, furaha katika familia zetu, furaha mioyoni mwetu, na tumkaribishe Yesu Kristo mfufuka, tumkaribishe katika familia zetu, rohoni zetu, ili aweze kutusaidia. Tuongee naye, tukae naye, tumuonyeshe maisha yetu ya kila siku, tumuonyeshe changamoto zote tunazozipitia, ili aweze kutusaidia na tuweze kuwa tayari kufufuka naye. Basi ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, Nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Siku ya leo mlango wa uzima wa milele kwa njia ya mwana wa pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba tujalie sisi tunaoadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana tupate kufufuka kwenye mwanga wa uzima kwa njia ya kufanywa wapya na Roho wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro akafungua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye alimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristu, yatafuteni yaliyo juu, Kristu aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristu katika Mungu. Kristu atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajili, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, kaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo amefufuka, haleluya. Kristo amefufuka, haleluya. Simameni imara katika imani. Tumpigie makofi Mungu. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya Pasaka. Leo ni furaha kwetu. Leo ni furaha kwetu kama binadamu na hasa Wakristo wa Katoliki. Mwinjili Yohane katika Injili ya leo anasimulia namna ufufuko wenyewe ulivyokuwa, ufufuko wa Yesu Kristo. Tunamuona Mariamu ameamuka alfajili na kwenda kaburini kumuona Yesu Kristo kwa sababu alikuwa anampenda sana. Huko anakuta kaburi wazi, yani hayumo Yesu Kristo, na anashangaa sana, anakimbia, anarudi nyuma kumwambia Petro na wengine waliokuwa bado wamelala.
Lakini ndugu zangu, tukumbuke kwamba kabla ya mateso na kifo cha Yesu Kristo, Yesu kila siku alikuwa anasema kwamba atakufa lakini atafufuka baada ya siku tatu. Lakini watu wengine na hata wanafunzi wake, wafuasi, walishindwa kumwelewa, walishindwa kumwamini. Na baada ya Petro kuingia kaburini, anashangaa pia kama Mariamu. Petro aliona vurugu iliyopo mule kaburini, lakini pia alishindwa kuamini. Aliamini sio kwamba aliona Yesu macho kwa macho, sio kwamba alimuona Yesu kwa macho yake. Aliona tu alama, aliona tu leso na vitambaa, lakini aliamini kwamba Yesu ni mzima. Aliamini kwamba Yesu yu hai, Yesu amefufuka katika wafu. Ndugu zangu, ujumbe wa leo ni kwamba tendo la ufufuko halionekani kwa macho yetu, macho ya mwili. Tendo la ufufuko linaonekana kwa yale macho ya imani. Tendo la ufufuko linaonekana kwa mioyo yetu. Kila siku katika jamii yetu, katika maisha yetu ya kila siku, tunasikia kuhusu amani, tunasikia kuhusu upendo, huruma, tunasikia kuhusu imani na mengineyo. Hivi vitu vyote ni vitu vizuri. Kila mtu anatamani kuwa na imani na haki, kuwa na amani, kuwa na upendo. Lakini ndugu zangu, hatuwezi kuvishika kwa mikono yetu. Hatuwezi kuvishika mikononi mwetu. Tunaona alama tu za hivyo vitu. Tunaona alama za upendo, alama za imani, alama za maendeleo, alama za haki. Hatuwezi kushika kwa mikono haki au amani. Ndugu zangu, ndivyo ulivyo ufufuko wa Yesu Kristo. Hatuwezi kuushika kwa mikono yetu. Hatuwezi kuona macho kwa macho. Hatuwezi kuona kwa macho ya kimwili, bali tunaona kwa macho ya imani. Tunaona kwa kutumia alama, kwa kupitia alama mbalimbali. Ndugu zangu, Pasaka inatualika kumuona Yesu na kumtambua katika maisha yetu ya kila siku. Kumtambua Yesu katika alama anazotupatia, kwa sababu hatuwezi kumshika na mikono yetu. Ndugu zangu, kila siku Kila mmoja wetu anakutana na hizo alama katika maisha yake. Pengine yawezekana amekuponya ugonjwa fulani Yesu Kristo. Pengine amekupatia niseme mume. Pengine amekupatia mke na ulikuwa unasubiri miaka mingi sana. Ulikuwa unaomba kila siku, kila siku muomba. Pengine amekujalia watoto, ulikuwa unawasubiri miaka mingi. Pengine anakubariki. Ndugu zangu, hayo mambo yote ni alama za Yesu Kristo za kutuonyesha kwamba Yesu Kristo yu hai, Yesu Kristo ni mzima, Yesu Kristo amefufuka katika wafu. Hivyo vitu vyote ni kama vile vitambaa vya sanda vilivyokuwa vimevingirishwa kaburini. Hizo alama zote ni kama hivi vitambaa, ni alama kwamba Bwana amefufuka, naye yu pamoja nasi katika familia zetu, na tunaalikwa kumpokea kwa furaha. Tunaalikwa kumkaribisha mioyoni mwetu ili atusaidie, ili akae nasi, ili tuongee na tumuonyeshe changamoto zetu, maisha tunayoyapitia, changamoto tunazozipitia. Yu tayari kutusaidia kwa sababu mwanga umeshinda giza. Yesu Kristo ameshinda kifo, ameshinda mauti. Yule mwanafunzi aliona na kuamini baada ya kuingia kaburini, hajatajwa jina. Na hapa Mungu anatutaka sisi sote, kila mmoja aweke jina lake, kwa sababu yule mwanafunzi ni wewe, yule mwanafunzi ni mimi. Tunaalikwa kuweka majina yetu ili tuone na kuamini kama yeye, tuone na kuamini kwamba Yesu Kristo amefufuka katika wafu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu ili ufufuko wa Yesu utuimarishe katika imani na tuweze kuwa tayari kufufuka pamoja naye kwa kuachana na yale maisha ya zamani, maisha ya giza, yani maisha ya dhambi. Tumfungulie mioyo yetu Yesu Kristo aingie ili atusaidie na atutie nguvu tuweze kuendelea kusimama imara na kwa kupitia ufufuko wake tuendelee kumuomba tusaidie ili tuweze kuwa tayari Kutangaza habari njema ya ufufuko wa Yesu. Tangaza habari njema katika familia zetu, katika jamii yetu, katika jumuiya zetu, na wale wote ambao waliopotea tuwarudishe kwake, kwa sababu yu tayari kuwaongoza na kuwasaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo frateli wetu anaweka nadhiri za kuendelea na malezi, kuendelea na formation yake katika shirika letu la wamishonari wa Afrika. Kwa kuitika, frateli asogee mbele na atamke wazi nia yake mbele ya waamini wote ambao wamekusanyika hapa. Elvis Sailviel Somda,
Nipo.
rafiki mpendwa, pamoja na wale wanaosimamia malezi yako na watu wengine wanaokujua, tumekubali ombi lako la kurudia nia yako, na shirika letu lina imani kamili katika uamuzi wetu. Kwa hiyo ukiitikia wito wa Bwana, je, umeamua kuendelea na malezi yako ya kibinadamu, ya kitume, ya kiakili na ya kiroho kwa mtazamo wa kujitolea kikamilifu kwa huduma ya kimishonari ndani ya Afrika katika shirika la wamishonari wa Afrika?
Ndio. Mimi Somda Saint-Irviel Elvis, katika uwepo wako Padre Claude Niyigaba, unayemwakilisha mkuu wa shirika la misionari wa Afrika, na mbele yenu ndugu zangu, taifa la Mungu, katika parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Mungu, baada ya kushauriana na baba yangu wa kiroho, nakubali kurudia uthibitisho wa nia yangu. Katika kipindi hiki cha miaka miwili ya uchungaji hapa Buswelu, nimejifunza kwa upendo lugha, utamaduni na desturi za watu niliotumwa kwao. Nimeishi katika jumuiya ya kitamaduni na kimataifa na nimeongeza kwa kina ufahamu wangu juu ya shirika la misionari wa Afrika. Zaidi ya hayo yote, nimepata kujitambua vizuri na nimeweza kujenga na kuimarisha uhusiano wangu na Bwana wetu Yesu Kristo. Yote hayo yamenitia nguvu na kuniongezea hamasa na shauku kubwa ya kupenda kumtumikia Kristo kupitia shirika la Mishonari wa Afrika. Ndiyo maana katika uwepo wa ninyi nyote mnaoshiriki misa hii takatifu katika sikukuu hii ya Pasaka, narudia nia yangu kwa uhuru kuendelea na malezi yangu katika shirika la Mishonari wa Afrika kwa lengo la kufanya nadhiri yangu ya mwisho kwa kiapo cha daima kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ninatangaza nia yangu ya kuishi kulingana na roho ya shirika letu kwa uaminifu wa sala, maisha ya ufukara, utii na usafi wa moyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ninamwomba Bikira Maria mama yetu, Malkia wa Afrika, aniombee. Ninawaomba nia pia ndugu zangu na kila mtu mwenye mapenzi mema kuniombea katika safari hii ya kuijongea altare ya Bwana. Mungu anisaidie. Amina.
Shirika linapokea thibitisho wa nia yako kwa furaha. Mungu aliyeianza kazi hii njema ndani yako akuongoze mpaka utimilifu wake.
Amina.
Enyi wapenzi wa Mungu, enyi wapenzi wa Mungu, mwimbieni mfalme wetu, leo amefufuka, haleluya. Mwimbieni mfalme wetu, leo amefufuka, haleluya. Malaika huwakabidhi habari, wanashinda Galilaya, haleluya. Enyi wapenzi wa Mungu, enyi wapenzi wa Mungu, mwimbieni mfalme wetu, leo amefufuka, haleluya. Mwimbieni mfalme wetu, leo amefufuka, haleluya. Mitume wake washangaa, wakimsikia kafufuka, amani yao haleluya. Enyi wapenzi wa Mungu, enyi wapenzi wa Mungu, mwimbieni mfalme wetu, leo amefufuka, haleluya. Mwimbieni mfalme wetu, leo amefufuka, haleluya. Wakaja malaika kuwakabidhi habari, wanashinda Galilaya, haleluya. Enyi wapenzi wa Mungu, enyi wapenzi wa Mungu, mwimbieni mfalme wetu, leo amefufuka, haleluya. Mwimbieni mfalme wetu, leo amefufuka, haleluya. Mitume wake washangaa, wakimsikia kafufuka, amani yao na haleluya. Enyi wapenzi wa Mungu, enyi wapenzi wa Mungu, mwimbieni mfalme wetu, leo amefufuka, haleluya. Mwimbieni mfalme wetu, leo amefufuka,
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Tuombe. E Bwana, tunakutolea sadaka hii tukishangilia kwa furaha sikukuu ya Pasaka. Kwa namna ya ajabu kanisa lako linazaliwa upya na kulishwa kwa sadaka hiyo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa siku hii kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala wachi kukusanya watu wako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mtume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako Wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na mmoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu.
Heri ya walioalikwa kwenye karamu ya Mwanakondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sala ya Jubilei ya huruma ya Mungu ya miaka 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliotuachia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu iweze kuamsha tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema ya
unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu
uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu bora za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya. Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iweze kuwa tena ndani yetu mahujaji wa matumaini wenye kuleta furaha
na kumwaga juu ya dunia yote
furaha na amani ya ukombozi wetu. Kwako Mungu utukuzwe milele, usifiwe na utukuzwe milele na milele. Amina.
Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Haleluya. Basi na tuifanye karamu kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli. Haleluya, haleluya. Tuombe. E Mungu, ulilinde kanisa lako kwa wema wako wa daima, ili likisha kufanywa upya kwa mafumbo ya Pasaka lipate kufikia mwangaza wa ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Njooni tushuhudieni ukuu wa Bwana Yesu. Njooni tushuhudieni ukuu wa Bwana Yesu. Njooni tuimbe haleluya, Bwana amefufuka. Tuimbe haleluya, Yesu amefufuka. Tuimbe haleluya, Bwana amefufuka. Tuimbe haleluya, Yesu amefufuka. Tushangilieni kwa vigelegele, vinanda na visikike. Tushangilieni kwa vigelegele, vinanda na visikike kote.
Awe nanyi. Inameni mpate baraka. Mungu Mwenyezi awabariki. Tunaadhimisha sikukuu ya Pasaka, na kwa rehema yake awakinge na kila shambulio la dhambi. Yeye ambaye kwa ufufuko wa mwanaye pekee anawafanya upya kwa ajili ya uzima wa milele, awajalie tuzo za milele. Nanyi mnaadhimisha furaha za sikukuu ya Pasaka baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, mjaliwe kufikishwa kwa moyo mchangamfu kwenye ile sherehe ya furaha isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nawatakia Pasaka njema.